Kwa majina naitwa Abdulrahim Swalia. Ni kitu ambacho nimekuja kuangalia hapa, ni kuja kuangalia mechi ya Yanga na Singida United, nikiwa kama miongoni mwa shabiki wa Yanga Africans. Matarajio yako vizuri kwa sababu timu ya Dar es Salaam Young Africans siku zote waga hatunaga maneno mengi, ila kikubwa ni kuangalia mchezo na kuona kile ambacho kinachotokea katika uwanja. Waga hatuongei sana kwa sababu kila kitu kinachoonekana katika uwanja. Na hata ukiangalia mechi ya mwisho ya kombe ya shirikisho tuliweza kufanya vizuri kwa kikosi ambacho tulikuwa nacho na hiki ambacho kinatokea kwa leo. Kwa mchezo jinsi unavyoonekana, naweza nikaipa imani kwa timu yangu kuweza kushinda mabao 3-0 katika mchezo wa leo.
Jina naitwa Saleh Ali Madola, ni shabiki kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Leo nampa nafasi mtu kama Ibrahim Ajibu na wakina Obrey Chola Chirwa, kwa sababu ni wachezaji ambao kwanza ukiangalia Ajibu ni mtu ambaye ni mbunifu akiwa mbele, kwa hiyo na ni mtu ambaye huwaga anacheza vizuri sana katika mechi kubwa. Ukiangalia Obrey Chirwa ni mtu ambaye anajituma zaidi, kwa hiyo nadhani katika mechi ya leo anaweza akatupatia magoli.
Natokea Kibaha na nini Misugusugu. Mwanangu mchezo wa leo na tension kubwa, isitoshe sisi Yanga tumejipanga, lakini sasa tuna imani tutaibuka na ushindi tu bila wasiwasi wowote yani. Tumejipanga kwa sababu ukija kuangalia wachezaji wetu bado wana variable mbaya kwa sababu tulifungwa mechi iliyopita, sasa tunatusalisha makosa ili mradi ile tuendelee mbele tuchukue kombe kwa mara 4 mfululizo yani. Hamna, najua ilikuwa cha kawaida tu, najua kuna vitu havijua, lakini sasa tuna mbinu zaidi tunazijua na tuna imani leo tunaibuka na ushindi tu 100% yani. Haina neno.